Kwa muda wa miaka mingi tumekuwa tunaomba kiwanda cha tumbaku kijengwe hapa baada ya kujengwa Morogoro, kwa sababu tumbaku inalimwa hapa, afu kuna gharama kubwa sana za kusafirisha tumbaku kupeleka Morogoro. Tumbaku itokea hapa kwenda Morogoro bei mara mbili kule. Tutafaidi sana kwa tutapata ajira, lakini kwa kweli tumbaku wakulima watapata faida.
Imezungumzwa changamoto juu ya mrajisi wa vyama vya ushirika. Limekuwa donda sugu. Limekuwa tumetoka Kaliua analalamikiwa huyu bwana. Tumetoka sijui Sikonge analalamikiwa huyu bwana. Tumetoka Urambo analalamikiwa huyu bwana. Leo tuko Uyui watu wanalia na huyu bwana. Urasimu umekuwa ni mkubwa sana. Utitiri na ukiritimba umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba unadumaza jitihada. Na huko tunakotoka hasajili vyama kwa sababu kuna mawakala wanapita chini kwa chini. Mbunge amesema na mimi taarifa ninazo, kuna vyama vya ushirika 18 havijasajiliwa, amesajili 7 tu, na hivyo 7 kwa sababu ya mawakala wake. Kwanza inaonekana kunatengenezwa njia za rushwa ambazo serikali inaipiga vita. Ujanja huu inaonekana watu wanajitengenezea kipato ambacho sio halali kupitia jasho la wakulima wa tumbaku. Maelekezo yetu kwa waziri wa kilimo, amuondoe mara moja huyu mrajisi wa vyama vya ushirika. Narejea tena maelekezo kwa waziri wa kilimo, kwa sababu Tabora ndiyo mnaongoza kwa ukulima wa kilimo cha tumbaku. Hatuwezi kuona jitihada za Mheshimiwa Rais mtu mmoja tu anazikwamisha, halafu bado tukaendelea kuchekeana chekeana. Hakuna hiyo kitu.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia Air Fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya DX, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.